Niko hapa na tafakari baadhi ya andiko ndani ya kitabu cha Biblia na yananistaajabisha kusema la ukweli. Yananistaajabisha in what sense? Katika namna ambavyo asilimia kubwa yetu sisi wanadamu tunashindwa kuelewa namna ambavyo Mungu anataka baadhi ya vitu viwe kwenye maisha yetu. So Yesu anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia, utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake yote, ndipo mambo mengineyo yote ambayo tunayahitaji na kuyatamani kwenye maisha yetu sisi, Mungu atatupa kama nyongeza. Narudia tena, anawaambia Yesu wanafunzi wake, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, ndipo hayo mengineyo yote mnayoyatamani na kuyapenda na kuyahitaji, chakula, mavazi, pesa, mali na utajiri uliomo kwenye hii dunia. Anasema hayo yote mtaongezewa, mtapewa nyongeza. Sasa watu hawataki kuutafuta ufalme wa Mungu, wala hawataki kujifunza ufalme wa Mungu na mambo yake, wala hawataki kujua ufalme wa Mungu na mambo yake, wala hawataki kujua ufalme wa Mungu ni kitu gani na haki ya ufalme wa Mungu ni nini. Maana amesema tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Na hiyo inayosema kwamba haki ya ufalme wa Mungu ni ipi hiyo? Watu hawataki kujua wala hawataki kufuatilia, lakini wanataka mali, wanataka zile nyongeza, nyongeza ambazo tunapaswa kupewa kama nyongeza ya ziada. Ni sawasawa na umekoroga chai nyumbani kwako, umepika chai vizuri, umechemsha chai yako, umepata chai ya maziwa safi, lakini ndani hamna sukari, na wewe hauna pesa ya kwenda kununua sukari. Alafu unaamua kwenda kwenye duka, unamwambia mwenye duka, bwana kaka, samahani bwana, unajua huwaga nikija kununua sukari kwako hapa, ukinipimia kilo moja huwa unachota kama vijiko viwili vitatu hivi, unaniongezea kwenye ile sukari. Anakwambia ni kweli huwaga naongezaga sukari kidogo kama vijiko viwili vitatu hivi ya nyongeza. Anambia sasa kaka, nimekuja leo bwana, sina hela ya kununua sukari, nilikuwa naomba vile vijiko viwili vya sukari ambavyo huwa unaniongeza, nipatie hivi nikakorogee chai yangu ninywe. Au unaenda kwenye mwenye kwa muuza nyama buchani. Sasa unajua hata au kwa muuza nyanya gengeni. Unaambia bwana dada, wewe bwana muuza genge, bwana unajua mara nyingi nikija kununua nyanya hapo, nikinunua nyanya fungu moja huwa unaniwekeaga nyanya mbili za nyongeza. Nimekuja leo naziomba zile nyanya mbili za nyongeza unipe nikatengenezee mchuzi nyumbani kwa sababu sina hela ya kununua nyanya kwako. Hivi muuza genge atakuonaje wewe? Atakuchukulia aje kwanza ukimwambia maneno ya namna hiyo? Nataka unielewe kabisa. Maombi mengi ambayo watoto wa Mungu mnayafanya ni maombi ambayo huwa mnayafanya mkiomba nyongeza, vitu ambavyo Mungu amesema hivyo vitakuwa ni nyongeza, atawapeni kama nyongeza. Ndio ninyi mmeng'ang'ana kumwambia Mungu tunaviomba hivyo, Baba naomba rika baba baba bana Mungu naomba zile nyongeza zangu nipe, Baba naomba unipe, nataka hela nipe. Amesema hizo ni nyongeza. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo unataka kufanya wewe mwana wa Mungu unayenisikiliza na kufuatilia audio hii, hatua ya kwanza, jifunze ujue ufalme wa Mungu ni nini. Jifunze ujue ufalme wa Mungu ni kitu gani. Lakini mbili, jifunze ujue ni nini haki ya huo ufalme. Ni nini iliyo haki ya huo ufalme? Takusaidia kuelewa kwa haraka haraka. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Ni serikali ya Mungu. Anaposema utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, Maana yake anamaanisha kuutafuta ufalme wa Mungu, maana yake ni kutafuta ufalme wa Mungu. Ujue si kitu tunaweza kukitafuta. Asema ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza chunguza, sababu ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo anaposema utafuteni ufalme wa Mungu, anamaanisha watafuteni hao wenye wamiliki wa huo ufalme. Tafuta kumzalia Mungu matunda. Ndio maana kusema utafuteni ufalme wa Mungu. Kutafuta ufalme wa Mungu sio, it's not you going out there and start hunting for the kingdom of God. The kingdom of God is not something that you are going to be hunting for it. I am hunting for the kingdom of God. No. Ufalme wa Mungu umo ndani ya watu. Unapoutafuta ufalme wa Mungu, hautafuti ufalme wa Mungu ati kama kitu unachokitafuta. Unatafuta ufalme wa Mungu ndani ya watu. Tafuta kumzalia Mungu watu watakaobeba huo ufalme wa Mungu. Jambo la kwanza. Kwa hiyo maana yake, zaa matunda, mzalie Mungu matunda. Anza kufanyia Mungu kazi. Anza kurejesha mioyo ya watu. Jenga palipobomoka kwenye hema na boma la ufalme wa Mungu. Unajengaje palipobomoka kwenye hema ya ufalme wa Mungu? Kwa kumletea Mungu watu. Niliwafundishaga kipindi fulani namna pekee tunaweza kuubomoa ufalme wa shetani ni kwa kumnyang'anya watu. Ufalme wa shetani, hakuna ufalme bila watu. Yani there is no kingdom without people. A kingdom is people. Kingdom is people. Narudia tena, kingdom is people. No people, no kingdom. Hakuna mfalme anasimamaga sema mimi ni mfalme, ataulizwa ufalme wako uko wapi? Where are your people? People of your kingdom wako wapi? Ufalme ni watu. Namna pekee tunaweza kuuvunja ufalme wa shetani sio kwa kusema baba na ukanyaga ufalme wa shetani na ukanyaga. No, tunauvunja ufalme wa shetani kwa kumnyang'anya wafuasi. The more unapambana, the more unapambana kuwaondoa watu kwenye kingdom ya shetani na kuwaleta kwa Mungu, ndivyo tunavyouvunja ufalme wa shetani. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Anaposema utafuteni ufalme wake, ufalme wa Mungu na haki yake, ni kuwatafuta watu wa Mungu, watu waujie ufalme wa Mungu, waukimbie ufalme wa giza, waje kwenye ufalme wa Mungu. Huko ndo naenda kuutafuta ufalme wa Mungu. Bringing people to the kingdom of God. Utafuteni ufalme wa Mungu. The kingdom is people and people are the kingdom. Phase ya kwanza. Phase ya pili, na haki yake. Swali, ipi ni haki ya huo ufalme? Haki ya ufalme wa Mungu ni kuongezeka. Expansion. Haki ya ufalme is to expand. Tuna uexpand vipi ufalme wa Mungu? Maana yake hawa watu ukisha watafuta na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu, ni lazima uhakikishe hawa watu wanafanikiwa katika ufalme wa Mungu. Hawa watu hawawezi kufanikiwa kwenye ufalme wa Mungu kwa kuwaambia njoo ufanikiwe, ongeza, njoo upate magorofa, njoo jenga nyumba, njoo nikutolea unabii. Hapana, watu hawa wanafanikiwa kwenye ufalme wa Mungu kwa kuhakikisha wanainuka kiuchumi, wanainuka kiroho. The only way tunaweza kuexpand ufalme wa Mungu ni pale tunapoweza kuwasaidia watu kumpokea Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yao na kuwafanya hawa watu wafanikiwe, sio wadolole, wasiwe masikini. Wakimpokea Kristo hawa watu wanatakiwa kufanikiwa kiuchumi, wanatakiwa kufanikiwa kiroho. Na ni jukumu letu sisi tuliowaleta kwa Kristo kuhakikisha hawa watu wametoka kwenye umasikini uliopindukia. Tunawapa mitaji ya biashara, tunawapa shughuli za kufanya. Hili ndiyo lengo la kanisa letu sisi Kerege. Kila anayempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake pale Kerege, tunahakikisha tunampa uwezo, na wote waliompokea Bwana Yesu anawapa uwezo kuwa wana wa Mungu. Lakini sisi kama wasimamizi wa nyumba ya Mungu ni jukumu letu kuhakikisha tunawapa uwezo wa kuinuka kiuchumi kwa kuwapa shughuli za kufanya, kwa kuwapa biashara, kwa kuwapa kazi, kwa kuwapa mitaji, kwa kuwapa mazingira bora ya kuishi, ili waliowajua kabla hawajampokea Yesu kwenye maisha yao wawaonapo waseme kwa hakika huyu mtu amempokea Yesu, sababu tunaona mabadiliko kwenye maisha yake. Anabadilika kiuchumi huyu mtu, anabadilika kiroho huyu mtu, kila kitu maishani mwake kimekuwa tofauti kwa sababu Yesu kaingia kwenye maisha yake. Hii ndiyo maana ya kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Sasa ukishaupatia ufalme wa Mungu haki yake, pesa zinaanza kuflow kwako.
Mafanikio yanaanza kuflow kwako. This is the meaning.